Kiboko Precoated Sheets Limited, watengenezaji wa mabati yenye ubora, imara na kudumu hapa nchini Tanzania. Mabati ya Kiboko yametengenezwa kwa mtiririko maalum kwa kutumia aluminium na zinc na kupakwa safu nne za rangi pamoja na primer. Mabati ya rangi chapa Kiboko yametengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa pigment za kimataifa. Yanapatikana katika muundo, geji, vipimo na rangi tofauti.
Ubukela kinja kipa nkubika amarata ga Kiboko agali ni waranti ya finja fihano ni bei nunu. Amarata ga kara ga Kiboko fahari ya Tanzania. Ufikire amarata ga kara, fikiria Kiboko.
Yameelezwa mambo mazito hapa mpaka anashindwa kuelewa nianzie wapi, maana hawa G20 mimi mwenyewe wamenitoa knockout leo. Lakini kwa sababu hiki kikundi hakina, sijamuona mama, G20 ni sisi wote wa baba, kwa naamini watakubali tu itaitwa G20, lakini labda mimi mwana mama wakinikubalia, jamani nijiunge, au mnaonaje kina mama ni wawakilishi? Eti kina mama niwawakilishe? Sasa mwenyekiti, inabidi nilete maombi, sijui ni kwa barua au ni kwa vipi, lakini kitaendelea kuitwa G20, lakini kina mama tupate uwakilishi, na mimi kina mama wamekubali niwawakilishe. Kiongozi sasa wa G20, na mimi nijiunge sasa kwenye hiki kikundi, nitoe mchango kidogo jamani, sije nikakimbizwa faster. Lakini niwaahidi ushirikiano, tutaendelea kushirikiana. Tukimaliza zoezi la uchaguzi tutaangalia tushirikiane kwenye eneo gani, lakini nimesikia hoja ya mabati, nimesikia kumalizia mle ndani na mambo kama hayo. Kwa leo siwezi kutoa ahadi, lakini natoa hela ya kujiunga kwenye kikundi, alafu tutawasiliana wakati mwingine nikiwa tayari, basi nitakuja kuleta mchango wangu. Sawa jamani? Kwa hiyo kwa siku ya leo tutatoa mchango wa shilingi 1,200,000.
Ongeza vigelegele vya shangwe, mheshimiwa mwenyekiti anapokea. Kina mama wapi vigelegele vya shangwe? Asante sana.
Mwenyekiti wa kikundi hiki cha G20 cha vijana wa Mtoni, lakini pia chifu wetu yuko hapa, mtendaji wetu wa kata, mtendaji wa mtaa na viongozi wetu wastaafu ambao sijawauliza jamani kama wanagombea, msije mkasema nawapigia kampeni hapa, sijawauliza kama wanagombea.
Wanagombea.
Wapo wengi tu. Asanteni sana. Basi wananchi watakuwa wamesikia wenyewe. Lakini pia viongozi wote wa kikundi hiki, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, CCM hoye! Na wale wa vyama vingine kama wapo Peoples
Power. Mbona ujibu?
anaweza kuwa na hama leo huyo jamaa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana vijana wetu wa G20 kwa kazi nzuri walioifanya. Nataka kuamini sisi sote tulioko hapa tumeiona kazi wanayoifanya hapo nyuma ya ujenzi wa sehemu za kukaa wageni wanaokuja kushirikiana nao katika biashara. Ni kazi kubwa, ni mradi mkubwa, na wapongeza sana. Niwaombe, pamoja na kwamba mtendaji wetu amesema kwamba vikundi viko vingi, amesema vikundi viko vingi hapa, lakini kikundi hiki kimeonyesha mfano mzuri sana, mfano mzuri sana kwa kata yetu ya Iganjo, lakini pia kwa jiji letu la Mbeya, kwamba kama vijana 20 wameweza kujiunga wakafanya biashara mpaka wakaweza kufikia kujenga majengo makubwa kama yale, kwa kweli wanastahili pongezi kubwa sana.
Yes.
Lakini kwa hatua waliopiga ni hatua kubwa sana.
Yes.
Na mimi naamini hayo majengo yatakamilika kama walivyosema hapa kufikia mwezi wa 12.
Jamani,
Kwa hivyo pamoja na pongezi hizi niwaombe vijana wengine. Unajua wakati mwingine nafanana na vijana, wakati mwingine na wazee. Na leo nimetoka mahali kuna vumbi, kwa hiyo kidogo mvi zinaonekana ziko nyingi zaidi. Kwa hiyo huwa nakuwa hutegemea naongea na nani. Sasa nikiongea na vijana afu nataka kuwaomba G20 kujiunga, lazima na mimi nijiite kijana, si ndio jamani? Nilikuwa nazungumza habari za kikundi hiki kuwa mfano kwa vikundi vingine, na nilikuwa nasema kwa sababu nimeambiwa hapa Iganjo kuna vikundi vingi na hata katika mtaa huu vipo vikundi vingi. Nitoe rai kwa hivyo vikundi kwamba ni fursa kwetu kujifunza kutoka kwa hiki kikundi cha G20. Kama wao wameweza kufanya vizuri, hata sisi kwenye vikundi vyetu tunaweza kufanya vizuri. Kama wao wameweza kufanya maajabu niliyoyaona hapo nyuma, hata sisi wengine tunaweza kufanya maajabu. Kama wanaweza kutusomea taarifa ya kuweza kununua kiwanja milioni 14, hata sisi kwenye vikundi vyetu tunaweza kufanya hivyo. Lakini pia wametusomea kwamba wamekodi mashamba kwa milioni 7, hata sisi kwenye makundi yetu tunaweza tukiweza kujifunza kwao. Wao wamefanyaje, sisi tunashindwa vipi? Wao ni kama sisi na si wote tumewaona hapa jamani. Wao hawana mapembe kwamba watushinde sisi wengine. Japokuwa kwa leo mimi nimeomba kwenye hichi kikundi jamani, na naamini hakuna kitakacholeta maombi kwangu kwa sababu mimi nishapeleka maombi sehemu nyingine.
Kwa majina anaitwa Jacqueline Boazi, leo mtangazaji wako kutokea Igawilo, bonde la karoti. Hapa ndiko karoti kwa mkoa wa Mbeya zinapozaliwa, zinaoshwa, zinapakiwa na kuuzwa pia. Na kama mnavyoona umati wa watu ni mkubwa. Leo tuliweza kuleta ndugu yetu Mheshimiwa Dr. Tulia kuja kuzungumza na wadau wake. Ndugu yangu, unasemaje katika hili?
Yaani katika hili najisikia furaha sana kuja kutembelea nanili wakulima wetu wa karoti. Kwa kweli wako vizuri sana na karoti zao ni tamu, haki ya Mungu.
Kweli kweli kabisa, hata naona wako vizuri, wanang'aa, wanapendeza. Karibu sana. Unajisikiaje mheshimiwa leo kuja hapa sehemu ya karoti na unaweza kusema neno gani? Karibu sana.
Nimejisikia vizuri sana. Kwanza najua kama amekuja huyu mheshimiwa, tunaweza kupata hata msaada wa soko la karoti. Maana soko ndo tunahangaika sana. Kwa hiyo kufika kwake Mheshimiwa Dr. Tulia, naibu spika wa bunge la Tanzania, tumefurahi sana na tunaomba tena azidi kutuona.